Kama kumbukumbu kwamba na wao waliwahi kuongoza ligi 2023 2024. Bila ya hivyo, Young Africans tusheka goal difference ya goli 5. Tukicheza mchezo wa pili, tukipata alama zetu 6, mchezo wa pili usitegemee tutafunga goli moja, lazima tutaanzia hapa kwenye 5 kuendelea. Sababu tutacheza na JKT Tanzania hapa hapa.
Na wao wameshawasoma, lakini kwenye mchezo huu
Narudia tena, goal difference unazoziona za goli 5 ina maana kwenye mechi inayofuatia kutakuwa na goal difference kuanzia goli 8 kuendelea. Pale juu lazima tutarudi wenyewe. Na tukikaa sisi ndo tumekaa. Kwa ligi ya namna inavyokwenda, unaona namna ambavyo mwalimu ana rotate kikosi. Hii Yanga ya msimu huu kwangu mimi binafsi kama GODY Yanga naifananisha na Yanga ambayo naifananisha na timu ambayo kama mliwahi kuiona Barcelona ya Luis Enrique baada ya kuondoka Pep Guardiola. Sasa Pep Guardiola ndo Profesa Nabi, alafu Luis Enrique ndo mwalimu Gamondi. Yaani imeondoka Yanga ambayo ilikuwa inapiga pasi na magoli machache lakini ikawa machampion, inaingia Yanga inayopiga mwingi na magoli mengi, ndo Yanga ya Luis Enrique, Profesa Gamondi.
Kwa maana hiyo hakuna pengo la mtu yoyote ndani ya timu hivi sasa.
Yanga hakuna pengo la mtu yoyote, kwa sababu ukimtaka top scorer atatokea Yanga, ukitaka kiungo bora atatokea Yanga, ukimtaka beki bora atatokea Yanga, ukimtaka kipa bora atatokea Yanga, na ukimtaka kocha bora atatokea Yanga. Mimi nilikuwa nawaangalia kwa namna gani ambavyo mlikuwa mnasema kwamba Yanga haina washambuliaji, wakati timu inacheza kwenye mechi zote 5 wanaofunga ni washambuliaji, idara ya ushambuliaji. Stephane Aziz Ki mpaka leo tunasema kwamba bado anafanya mwendelezo mzuri wa kuscore. Mchezo uliopita kascore, mchezo wa ngao ya Hisani kule Tanga kascore dhidi ya Azam, lakini bado anatoa assist. Unaona kina Duka Pel Moloko bado ana assist, kina Kennedy wanafunga, wakina Mzinze wanafunga. Leo idara ya ushambuliaji mtu ambaye amefunga labda tunasema kwenye ukuta ni Dickson Job peke yake, lakini waliobaki wote ni idara ya ushambuliaji, kwa sababu Mudathir leo alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji, Pacome alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji. Wallahi nikizungumzia kuhusu Pacome niseme watu wanasema huyu ni profesa, lakini kwangu mimi ni zaidi ya profesa. Kama kwenye timu kuna technical director, basi kwenye pichi yetu sisi Pacome ni technical director mzuri sana, anayejua pasi iende wapi kwa wakati gani na ichezejwe. Bwana, tuna enjoy Young Africans, tuna enjoy soka.
Bwana, utofauti wa Yanga na timu nyingine zilizocheza tayari umeshaziona kwenye ligi, ni utofauti upo sehemu gani hasa, ikiwemo Simba pia naye tayari amecheza mechi zake mbili?
Kwanza utofauti uko mahala sehemu ya kwanza kwenye possession game kuna utofauti mkubwa. Yanga tunapiga pasi nyingi kuliko timu yoyote ile ambazo zimekamilika. Yanga, yani ukienda kwenye takwimu, mtafuteni mzee wa takwimu vizuri atawaambia Yanga ndio timu ambayo inapiga pasi nyingi zilizokamilika, lakini hizo pasi haziwi back pass, zinakuwa pasi zinazokwenda mbele, pasi ambazo madunduka ukiona umepiga pasi wanasifiwa pila si Uturuki si pila nini, ujue hizo pasi zinatoka hapa hapa nyuma, zinapasiana hapa hapa nyuma hapa kwa mabeki hapa, itatoka kwa Inonga, itarudi kwa Chemaloni, zitapigwa pasi nyuma.
Kina nani wanapiga back pass?
Lakini Young Africans watu ambao watagusa mpira mara nyingi ni viungo wa katikati kwenda mbele, kwa kina Khalid Aucho, kwa kina Mudathir Yahya basi, kwa kina Zuzu Pacome, ndio pasi unaziona zinatoka kwenda kwa kina Yao Yao zinaenda mbele, sio pasi za kupiga back pass kurudi nyuma. Huo ni utofauti wa kwanza. Lakini utofauti wa pili ni kwa namna ambavyo tunanyang'anya mpira. Tunatumia muda mchache sana kuchukua mpira kwa wapinzani. Wenzetu huwa wanatumia muda mwingi sana kuchukua mpira kwa wapinzani. Sisi mpinzani akiwa na mpira haipiti dakika moja tayari mali inakuwa ya kwetu. Mashambulizi ni mengi mno. Yaani Gamondi ana roho ya kikatili kwenye mpira. Young Africans ndani ya dakika moja mashambulizi ni 3 mpaka 4. Tunakosa nafasi. Leo tumescore goli 5 lakini tumekosa clear chance zaidi ya goli 5 zingine ambazo kama unaona Mudathir pressing hali ya juu anapasiwa na Nyanda, Pochi anapasia. Unaona goli za kina Kennedy Musonda, unaona vile vile kina Ducapel Moloko. Kwa hiyo sisi kwetu nafasi zinazotengenezwa ni utofauti mkubwa na timu zingine.
Bwana, tuje tuzungumzie Stephane Aziz Ki kuanzia mechi dhidi ya Asas alitupia na leo ameendelea pale pale alipoishia.
Kaka yule ni MVP kutoka Ivory Coast. Alikuwa na msimu mzuri sana akiwa katika ligi ya Ivory Coast. Alikuja Tanzania akakutana na changamoto za msimu wa kwanza. Hiyo huwa inatokea kwenye football, sio kwetu tu Tanzania, inatokea hata duniani. Mchezaji anaweza kahama ligi moja kwenda ligi nyingine akashindwa kuadapt kwa haraka, lakini kwa msimu uliomalizika data zake hazikuwa mbaya. Kama alikuwa na assist 8 akawa Funga zaidi ya goli 4. Ina maana kwa msimu kwenye kiungo ya kwetu sisi, angekuwa ni kiungo mzawa, angekuwa ni msimu wa mafanikio kwake, ila kwa sababu alikuwa mchezaji wa kigeni tukamwandalet kwamba alikuwa na msimu mbaya, lakini alipoanzia ndio pale ambapo tunaona changamoto ambayo alikuwa amepitia ya msimu mbaya, yeye ameanza na msimu mzuri. Tutegemee mazuri sana kwa Azizi msimu huu.
Mechi ya kwanza anatupia katika ligi kuu NBC Premier League. Namzungumzia Al-Imam Hafidhi Konkon.
Konkon. Walizungumza kwamba labda striker alikuwa ni striker wa ajabu ajabu, lakini mimi niseme kwamba striker yule alikuwa hajapata muda na unatakiwa unamjaji vipi striker wakati hata ligi mechi ya kwanza ilikuwa haijaanza. Ligi imeanza sasa na mchezo wa kwanza anaingia kambani. Ina maana mwalimu kama atampa dakika 90 kama ambavyo Pacome amepewa dakika 90, unaona Pacome amepewa dakika 90 na ameenjoy soka. Hafiz Konkon kwa namna ambavyo mimi nimemuona Avic Town anavyofanya mabalaa yake, kaka, mimi nawaambia ni ligi Hafiz Konkon atafunga goli nyingi kuliko ambazo amemaliza nazo Mayele kwenye msimu wa kwanza. Mayele alimaliza msimu na goli 16. Hafiz Konkon mpaka tutakapofika kwenye duru la kwanza atakuwa na goli 10 plus. Hiyo mimi nakuhakikishia, kwa sababu akipata dakika 90 ni striker ambaye ana uwezo wa kufunga mpaka goli 3 kwenye mechi moja, kitu ambacho Mayele alikuwa hafanyi mara kwa mara, lakini Hafiz Konkon ana uwezo wa kufunga hat-trick kwenye mechi zaidi ya 6 mpaka 7 kwenye msimu mpaka kumalizika.
Shukrani sana.
Kila laheri jamani.
Godi, kabla hatujamaliza Godi, kabla hujaondoka Godi. Godi, leo shughuli imekuwa nzito kweli kweli, ni kama mliwapania sana KMC.
Hatukupania, hii ndio Yanga ya msimu, na hii Yanga utaiona inacheza hivi kwenye mechi nyingi sana. Yanga inacheza mpira ambao wanaondoka nyuma kwa pasi nyingi za haraka haraka na wanakimbia wanamwaga jasho. Ukisogea juu Yanga ikiwa haina mpira, unaona namna ambavyo wanafanya pressing kwa kunyang'anya. Yanga inacheza tofauti sana. Mpira uliochezewa leo KMC ndio mpira uliochezewa Madunduka, ndio mpira ambao wamechezewa Azamu, ndio mpira ambao ulichezwa hapa kwa kimataifa. Ndio mpira huo wa aina moja, kwamba unafanyiwa pressing, unapigiwa pasi nyingi, unashambuliwa na unakubali kushambuliwa na lazima ufungwe. Hakamiwi mtu. Hii Yanga unaiona leo, Djigui Diarra yuko nje. Yanga unaiona leo, Joyce Lomalisa Mutambala yuko nje. Yanga unaiona leo inashinda goli 5, Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni yuko nje. Bado hujamuona Babu Kaju yuko nje, hujamuona Jonas Gerald Mkude Nungunungu Masa yuko nje. Max Nzengeli alianzia benchi. Skudu Makudubela waziri wa burudani alikuwa hayupo kabisa Tanzania. Sasa jiulize hawa watu nilokutajia, nao wakiingia uwanjani ikifanyika rotation nyingine utakutana na balala kiasi gani wakati watu wanataka namba. Ukamiwi, ila kwa sababu tuna kikosi kipana, kila mtu anataka namba, lazima kila mtu aonyeshe uwezo wake. Hii ndio Yanga ya raha kaka.
Wapinzani wenu watasoma namba sana.
Wapinzani watapata tabu sana msimu.
Hasa akina nani?
Wallahi lazima nikianzia na Madunduka, nadhani tarehe 5 mwezi wa 11 hawataitamani ifike, kwa sababu itakuwa ni usiku ambao hujasema ila unahitaji kusema na hautasema.
Pana ngoma lakini pale. Shukrani.
Ile ngoma unayoiona wewe itatoboka kwa Zuzu Pacome. Unaona Pacome balala.